Mpigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I would love to know who is in the house for the first time.
Ningelipenda kujua ni nani aliye katika nyumba kwa mara ya kwanza.
For the first time.
Kwa mara ya kwanza.
Geni yule pale. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Is there a wireless?
Je, kunayo?
Is there a wireless mic? Just allow him to greet us.
Ruhusu tu atusalimu.
Before we sit down, we get to know our new guest.
Kabla tukae chini tuweze kumfahamu mgeni wetu.
Just greet us.
Here.
Amen.
Amefurahi sana kuwa hapa.
Actually, this is my second time.
Oh, great.
Hata hivyo ni mara yake ya pili.
First time nilikuwa Alaska, some few years ago.
Oh, let us clap to Jesus for Pastor.
Mara ya kwanza alikuwa kule Alaska miaka iliyopita.
And I'm here courtesy of my brother,
Oh, really? Who is your brother?
Kuzingatia ndugu yake
Joseph Guru.
Ah, let us clap to Jesus Christ.
I'm so much back to be here.
amefurahi sana kurudi hapa.
Thank you.
And I'm not alone.
Amen.
Amekuja na
I'm with my lovely wife.
Oh, really?
ako na mke wake mpendwa,
Say hi to you.
Oh, please let us say hi to her.
atawasalimu.
Where is she? This is amazing. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Hana, nimeokoka.
Amen.
Bwana awabariki.
Thank you, Hannah. Welcome in the house of your father.
Karibu sana katika nyumba ya baba yenu.
Welcome in the house of your father.
Karibu katika nyumba ya baba yenu.
Another one.
Mwingine, mgeni mwingine, mgeni mwingine.
Another guest. Any other guest? Yes, please. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Tunda kwa.
Praise the Lord.
Where is Tunda? She's not there.
Praise the Lord once again.
She's in school. Okay. Continue.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm Brenda Ikasimba.
Amen.
Anaitwa Brenda.
Yeah.
Ndiyo,
Oh, okay. Brenda, are you in Malindi for the first time or you live in Malindi?
Nimekuwa Malindi ya naishi pale kwa Ndomo.
anaishi kwa Ndomo.
Aha.
Kwa miezi, lakini nimekuwa nikishiriki Sabato kiasi.
Amen.
Then leo nimevisit huku.
Karibu. God bless.
Mungu akubariki.
Another one.
Mwingine,
Wacha mama, my daughter here atusalimie. Yeye pia naona kama ni mgeni leo. Nitampatia utunuku ya mgeni. Yes. That one. Yes. Huyo huyo. Let her greet us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshukuru kuona siku ya leo na nimefurahia kuwa pamoja nanyi siku ya leo.
Amen. Amen. God bless you, my daughter.
Mungu akubariki binti yako.
You know, I just wanted to hear your voice.
Nilitaka tukusikia sauti yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now tell somebody, I love you. Mwambie mtu, I love you. Yeah. Yeah, I love you very much. Welcome. Please sit down.
Tafadhali keti.
Hallelujah. Tunaambiwa deni ambayo unafaa kubaki nayo peke yake ni deni gani?
Upendo.
Upendo. Na wewe uko na madeni kama mimi. Wacha hizo zingine. Baki na gani? Na upendo. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. I wanted to invite a few people just to read a scripture. Let me begin with Mama Overseer Griffin.
Nilitaka kwa
Just read one scripture, then my son, officer, my son there will read a scripture. And then Mama Deputy atasoma, and then niwafunze kidogo. Si ndio? Sio ni mzuri? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are ready, Bakari? Just to read a scripture? You want him to start? Okay, let him start. That's what I'll be doing every Sunday I come. So be afraid of me when I come, because I can call on you to read a scripture. So from today it will be like that. So huwa ukisoma Bible.
Kuanzia leo itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo uwe ukisoma Biblia, kwa sababu nitakuita tu.
Because I'll just call you. Because naona wale ambao ni wageni wanapungua, washirika wanakuwa wengi. Washirika mpaka wajue Bible. Si ni kweli, Mama Tamika? Yes, I'll just call you to read a scripture. So Bakari, my son, please welcome. Let us clap to Jesus. Hallelujah. Thank you. Clean it. Clean it with that. Hallelujah. Yes, Heavenly Father. Thank you so much.
Yes, like that. Thank you so much. Yeah. Hata kuna zile nani, but it's okay. Yeah. Please, you can even step on here. Thank you so much. Amen. Amen. Is it on? Let me put it on for you. Yes. Try again.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka kusoma kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 22 kuanzia mstari wa 11. Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 22 kuanzia mstari wa 11 hadi 14. Nitasoma nikiongozwa na Bwana. Lakini mfalme alipoingia ndani ili kuwaona wageni, akamwona mle mtu mmoja ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi. Mfalme akamuuliza, "Rafiki, umeingiaje humu bila vazi la harusi?" Yule mtu hakuwa na la kusema. Verse 13. Ndipo mfalme akawaambia watumishi wake, "Mfungeni mkono na miguu, mkamtupe nje kwenye giza. Huko kutakuwa na kilio na kusaga meno." 14. Kwa maana walioalikwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni wachache.
What a mighty word. Tell them a bit about what that means.
Neno kuu namna gani?
Just in 5 minutes, just tell them what that means, because it's a very important scripture.
Waambie kidogo,
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba katika hili andiko kuna huyu mtu ambaye alikuwa amealikwa kwenye karamu ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu. Huyu anawakilisha kanisa, ambapo kanisa baada ya kuokoka linapatiwa vazi takatifu, ambalo hili vazi kanisa linahitaji kulitunza na kulivaa kwa ajili ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu. Lakini huyu mteule ambaye alisikia habari za kuja kwake Kristo, akapata mwaliko wa harusi ya mwana kondoo na akajiandaa kabisa pasipo vazi la harusi. Hili vazi, Bible inasema ni matendo ya haki ya watakatifu. Meaning, unapookoka iko standard ya ufalme wa mbinguni. Haleluya! Hiyo standard lazima tuifikie. Hiyo standard ni Mungu mwenyewe ameweka, sio mwanadamu. Haleluya! Naye mfalme alipokuja, wakati umefika sasa, karamu ya harusi iko tayari, wameingia kwenye karamu. Mfalme alipoingia na kuanza kuangalia, akampata pale mmoja ambaye hakuwa na vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, who is the friend of Jesus? It is the church. Ni mimi na wewe. Huyu rafiki wa Yesu, rafiki wa Mungu, anapata habari za Mungu. Kama leo tunaenda fundishwa hapa kwamba tutubu dhambi zetu, Yesu yuaja, lakini hakuzingatia. Wakati ilipofika, inahuzunisha kwa sababu wakati ilipofika anatolewa nje, hakuna tena nafasi ya toba, hakuna tena nafasi ya kujiandaa. Na Bwana akasema, rafiki, umeingiaje hapa pasipo vazi la harusi? Basi akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mkamtupe nje, ambapo kule kwenye giza kutakuwa na kilio na kusaga meno. Hiyo ni jehanamu. Wapendwa, lango lingali wazi, ufalme Kristo bado hajaja. Ni wakati wa sisi kuvaa hili vazi takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo alilolinunua pale Kalvari kwa damu yake ya thamani. Haleluya! Masihi yuaja, wacheni tuandae mapito, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Thank you.
Somebody clap to Jesus. Thank you.
mtu apige Yesu makofi.
Thank you so much.
Asante sana.
Safisha kidogo. Thank you so much.
Very much. Let us clap to Jesus.
Acha tupige Yesu makofi. Unajua,
Everybody likes clean dress.
kila mmoja anapenda neema inayosafisha.
Dress, dress, dress.
Vazi safi.
Safi. That's why when the children come home after playing,
Ndiposa watoto wanaporudi nyumbani baada ya kucheza,
you see the mother removing the dirty clothes
unaona mama akivua yale mavazi machafu, anayaosha.
and washes them. So it is human nature to like clean things.
Kwa hivyo ni asili ya mwanadamu kupenda vitu vilivyo safi.
It came from God.
Ilitoka kwa Mungu.
Holiness
Utakatifu
is compared to clean things.
unalinganishwa na mambo masafi,
And the wedding dress,
na ile nguo ya harusi
which is the righteous acts of the saints,
ambayo ni matendo matakatifu ya wateule
is compared to a wedding dress.
inalinganishwa na ile vazi la harusi.
What color is it?
Je, ni la rangi gani?
Wedding dress.
Lile vazi la harusi, je, ni la rangi gani?
What color is it? Why is it white?
Je, kwa nini ni nyeupe?
So that it's easy to see that.
Ili kwamba iwe ni rahisi kuona uchafu.
My wife, Mama Yeno, when she gets into any room,
Bibi yangu ambaye ndiye mama yenu akiingia katika chumba chochote,
if she's supposed to sleep there,
ikiwa anapaswa kulala pale,
she looks at the bed sheets,
anaangalia zile vitambaa vya vitanda, towel na choo,
the towel, and the toilet. And they all have to be white.
na yote lazima ziwe nyeupe.
I understand now.
Naelewa sasa,
Yeah, because white, you can know if it has been washed or not.
kwa sababu nyeupe unaweza jua ikiwa imeoshwa au la.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This morning, I'm born again
Asubuhi ya leo ameokoka, anampenda Kristo.
and I love Christ. I'd like to share a verse
Ningependa kushiriki andiko
from the book of Galatians chapter 5
kutoka kitabu cha Wagalatia 5
Amen. Galatia.
from verse 7.
kuanzia mstari wake wa 7.
Galatians 5
Kitabu cha Wagalatia 5
from 7.
kuanzia mstari wake wa 7.
What's
And the word of the Lord says,
Na neno la Bwana linasema,
"You are running a good race.
mlikuwa mkipiga mbio vizuri,
Who cut in on you to keep you from obeying the truth?
ni nani aliyewazuia msitii kweli?
That kind of persuasion does not come from the one who calls you."
Ushawishi wa namna hiyo hautokani na yule anayewaita.
I'll repeat.
Nitarudia,
You are running a good race.
mlikuwa mkipiga mbio vizuri,
Who cut in on you to keep you from obeying the truth?
ni nani aliyewazuia msitii kweli?
That kind of persuasion does not come from the one who calls you.
Ushawishi wa namna hiyo hautokani na yule anayewaita.
Okay, this is just a reminder, all of us as Christians.
Hii ni kumbusho kwetu sisi wote kama Wakristo.
It is reminding us the day we got born again
Inatukumbusha ile siku ambayo tuliokoka
and the way you decided in your heart to serve the Lord.
na jinsi uliamua moyoni mwako kumtumikia Bwana,
And we served the Lord with zeal.
na tulimtumikia Bwana kwa ari.
But as time goes by,
Lakini wakati muda uliendelea kusonga, kama Wakristo, wakati mwingine tunachoka,
as Christians, at times we get tired. As we have been told every time
jinsi tumeambiwa kila wakati
that the Messiah is coming, the Messiah is soon coming.
ya kwamba Masihi anakuja, Masihi anakuja hivi karibuni.
But in our own eyes,
Lakini katika macho yetu wenyewe
we see that the Messiah is delaying.
tunaona ya kwamba ni kana kwamba Masihi anachelewa, alafu tunachoka,
And we get tired, and we get conformed to the pattern of this world.
alafu tunajitiisha katika mtindo wa ulimwengu huu na tunasahau njia zetu
And we forget our ways and the promise we made when we got born again.
na ile ahadi ambayo tuliifanya wakati tuliokoka.
So it's an encouragement And a reminder, as Christians, we should not forget what you promised the Lord when you got born again.
Kwa hivyo ni himizo Na kumbusho, kama Wakristo hatupaswi kusahau kile ambacho ulimwahidi Bwana ulipookoka.
Even in the morning, as our blessed overseer
Hata asubuhi, jinsi mwangalizi wetu mpendwa
was talking to us about servanthood.
alikuwa anatuzungumzia kuhusiana na utumishi.
There are so many of us whom we started serving the Lord
Kuna wengi wetu ambao tulianza kumtumikia Bwana tukiwa na ari
with zeal, and we reached a certain point, we got tired.
na tukafika kiwango fulani tukachoka.
The word is reminding us we should not get tired.
Neno linatukumbusha hatupaswi kuchoka.
We were running a good race,
Tulikuwa tunakimbia mbio njema
and we should continue running the same race,
na tunapaswa kuendelea kukimbia mbio hizo,
bearing in mind that the Messiah is about to come.
tukijua katika mawazo yetu ya kwamba Masihi amekaribia kuja.
Let us run the race, walk in holiness and righteousness as we serve the Lord and as we wait for Him.
Wacha tukimbie mbio, tutembee katika utakatifu na uhaki tunapomtumikia Bwana na tunapomsubiria yeye.
May the Lord bless you.
Wacha Bwana wabariki.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you.
Asante.
Thank you. Clean it a bit for Mom. And I was listening to my daughter, Mama Griffin,
Nilikuwa namsikiliza binti yangu Mama Griffin, kisha nilikuwa nakumbushwa kuhusiana na kanisa hili ambalo linaitwa Wagalatia.
and I was being reminded about this church called the Galatians. The Galatians,
Kanisa la Wagalatia
they had a problem with Paul.
walikuwa na shida na Paulo.
Every time he talks to them,
Kila mara anapozungumzia
he wonders, they don't look like the word they had received.
anashangaa kwa kuwa hawafanani na neno walilolipokea.
So in this place, he tells them, you are running a good race.
Kwa hivyo katika andiko hili anawaambia kwamba mlikuwa mnakimbia mbio nzuri,
But if you look at Galatians 3:1,
lakini ukitazama kitabu cha Wagalatia 3:1
he calls them foolish.
anawaita wajinga.
You foolish Galatians,
Nyinyi Wagalatia wajinga, je, ni nani aliyewaroga?
who bewitched you? So it is a conversation on a particular church.
Kwa hivyo ni mjadala ambao unaelekezwa katika kanisa mahususi.
Are you a Galatian?
Je, wewe ni Wagalatia?
Because Paul will be wondering,
Kwa sababu Paulo atakuwa anashangaa, je, ni nani aliyekuroga?
nani amekuroga? Because you were following a good way, you were running a good race.
Kwa sababu ulikuwa unafuata njia ipasayo, ulikuwa unakimbia mbio zipasavyo.
Who has bewitched you?
Je, ni nani aliyekuroga?
Mama, the church.
Mama naibu askofu mkuu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. I'm very blessed to be here today.
Nimebarikiwa sana kuwa hapa siku ya leo.
I am still very born again.
Bado nimeangali nimeokoka vyema kabisa na ninampenda Bwana kwa sababu hata hivyo
And I love the Lord because actually there is no other critical time
hakuna wakati mwingine ulio nyeti kwa kuokoka kama sasa,
to be born again like now, because it's also a time when we are deeply preparing for the glorious coming of the Messiah.
kwa sababu pia ni wakati ambapo kwa vilindi kabisa tunajiandaa kwa ajili ya kuja kwa Masihi,
And we just need to look at the world
na tunapaswa tu kutazama ulimwengu
and see just how dark the world has begun,
na tuone jinsi ulimwengu umekuwa na giza totoro,
the great sin that is in the world.
dhambi kuu ambayo iko katika dunia.
What I think it was Paul who was saying that their hearts are as if they are seared with an iron.
Nakisia ni Paulo ambaye alikuwa anasema ni kana kwamba mioyo imeweza kupakwa,
Seared, imechomwa na pasi.
imeweza kuchomwa na pasi.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That people have no feelings at all.
Ya kwamba watu hawana hisia hata kidogo.
So this morning, when I received the message I shared on the wall,
Kwa hivyo asubuhi ya leo nilipopokea ule ujumbe ambao nilioshiriki katika ule mtandao
from the wall of faith, my daughter's school wall,
kutoka kwa ile mtandao wa WhatsApp ambapo binti yangu anasoma,
I said that these are the things that are happening now.
nikasema ya kwamba haya ndio mambo ambayo yanatendeka hivi sasa.
Nice to see you, Lucy.
Nimefurahi sana kukuona Lucy.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Because Because that is what is happening now.
Hicho ndicho kinachotendeka hivi sasa.
And I thought it is also good for us as parents
Na pia nikafikiria ni vyema kama kwetu sisi kama wazazi twende kiwango ya juu kidogo tukiwa tunatunza watoto wetu,
to go a little bit higher in taking care of our children. Because I was just imagining how painful it is
kwa sababu nilikuwa nawazia jinsi ilivyo ya uchungu
when you're waiting for your son, your daughter, and they don't come home.
wakati unamsubiri binti au mwana wako kisha asije nyumbani.
So that is the kind of a world we are living in.
Kwa hivyo hiyo ndio aina ya ulimwengu ambao tunaishi ndani yake,
And we are being encouraged on a daily basis
na tunahimizwa kila siku
that we are here but for just a short moment
ya kwamba tuko hapa kwa muda tu mfupi
and we are going home.
na tunaenda nyumbani.
I wanted to encourage you from the book of Philippians
Nilitaka kuwahimiza kutoka kwa kitabu cha Wafilipi mlango wa 2
chapter 2, just a short one, verses 1 to verse 4.
mstari wa 1 hadi wa 4.
Because sometimes when I look at our lives,
Kwa sababu wakati mwingine ninapotazama maisha yetu
I recognize a certain selfishness
ninatambua uchoyo fulani
that is always there from the very beginning.
ambao kila mara uko hapo kuanzia mwanzo.
Because many times when children are playing together,
Kwa sababu mara mingi wakati watoto wanacheza pamoja,
at some point, even the very young ones, you see them fighting for something.
hata wale watoto wadogo kabisa unaona wakipigania kitu,
You give them something to play with, they want to own it, they want it to be theirs.
unawapa kitu wacheze nacho, wanataka kumiliki kitu hicho, wanataka kiwe chao.
Hallelujah.
Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord Jesus. Sometimes you even buy your own son, your own daughter something,
Wakati mwingine unanunulia binti au mwana wako kitu
and they still don't want to share with you.
na bado hawataki kushiriki na wewe.
That is the nature of man.
Hiyo ndiyo asili ya mwanadamu.
So sometimes as we grow up,
Kwa hivyo wakati mwingine tunapokuwa
there is, I think, that selfishness that is still in us.
anakisia ule uchoyo bado unakuwa ndani yetu.
Maybe what usually happens
Huenda kile ambacho huwa kinafanyika
is that we develop some form of concealing it.
ni kwamba tunatoa au tunapata ule uwezo wa kuuficha.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa,
So that others may not see it,
ili kwamba wengine wasiweze kuiona,
but maybe deep down within us we know that we have that certain form of selfishness.
lakini ndani kilindini mwetu tunajua ya kwamba tuna aina hiyo ya uchoyo.
And it is in this background
Na ni katika muktadha huu
that I wanted us to share from that particular book.
ambao nilitaka tushiriki katika kitabu hicho.
The subheading is Imitating Christ's Humility.
Kile mada ya fungu hili ni kuiga unyenyekevu wa Kristo.
The Bible says, therefore, if you have encouragement from being united with Christ, if
Biblia inasema kama kukiwa na jambo lolote la kutia moyo katika kuunganishwa na Kristo.
it is Philippians chapter 2, verses 1 to 4.
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 4.
So let me read again.
Kwa hivyo wacha nisome mara tena.
Therefore, if you have any encouragement from being united with Christ,
Basi kama kukiwa na jambo lolote la kutia moyo katika kuunganishwa na Kristo,
if any comfort from his love,
kukiwa faraja yoyote katika upendo wake,
if any common sharing in the Spirit,
kukiwa na ushirika wowote na Roho,
if any tenderness and compassion,
kukiwa na wema wowote na huruma,
then make my joy complete by being like-minded,
basi ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na nia moja,
having the same love,
mkiwa na upendo huo mmoja,
being one in spirit and of one mind.
mkiwa wa roho na kusudi moja.
Do nothing
Msitende jambo lolote
out of selfish ambition or vain conceit.
kwa nia ya kujitukuza wala kujivuna,
Rather, in humility, value others above yourselves.
bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwingine bora kuliko nafsi yake.
Not looking to your own interest, but each of you to the interest of the others.
Kila mmoja wenu asiangalie faida yake mwenyewe tu, bali pia ashughulishe kwa faida ya wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So when we look at what Paul was telling the Philippians,
Kwa hivyo tunapoangalia kile Paulo alikuwa anawaambia Wafilisti Na pia akifunza kuhusiana na umoja.
and even teaching About unity. Most likely there was some form of disunity
Huenda kulikuwa na aina ya ile utengano katika lile kanisa la Wafilipi.
within the Philippian church. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And it was also a time when Paul was in a captivity
Na ilikuwa pia ni ule wakati ambao Paulo alikuwa katika mateka,
because he had a house arrest
kwa sababu alikuwa amefungwa katika nyumba, kifungo cha nyumba,
in the Roman Empire.
katika ule utawala wa Roma.
But even so, he was telling them.
Lakini hata hivyo alikuwa anawaambia,
And when I look at verse 1,
na ninapotazama mstari wa kwanza,
because he's telling them, if you have any encouragement,
kwa sababu anawaambia ikiwa mnalo himizo lolote, jina la Bwana lipewe sifa, la kuunganishwa na Kristo.
praise the Lord Jesus, from being united with Christ. Me, when I look at this one, and knowing that he was talking to Christians,
Mimi ninapotazama hii na kujua ya kwamba alikuwa anazungumzia Wakristo,
it is not like he's telling them, if you have, because they already have.
sio kwamba anawaambia ikiwa mko nayo, kwa kuwa tayari wako nayo, wako nayo tayari.
They already have. So he is actually telling them, because you have been encouraged from being united with Christ,
Kwa hivyo hata hivyo anawaambia, kwa sababu mmetiwa moyo katika kuunganishwa na Kristo,
you have been comforted from his love.
mumepewa faraja kutokana na upendo wake,
And you have a common sharing of the Spirit,
na uko na ushirika, maana mko na ushirika mmoja wa Roho,
just like we have here.
jinsi tulivyo hapa.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because of these things, then we have to be united.
Kwa sababu ya mambo haya, basi lazima tuwe pamoja,
We have to kill the selfishness that keeps popping up.
lazima tuwe ubinafsi na uchoyo ambao kila mara unachipuka.
Because one thing I know,
Kwa sababu jambo moja nalolijua,
if we take a family,
ikiwa tutachukua familia, ikiwa familia iko na umoja, zile vita kutoka nje au msukumo kutoka nje haziwezi hata tingisa hiyo familia.
if a family is united, conflict from outside or pressures from outside cannot even shake that family. Even a church, if there is great unity,
Hata kanisa, ikiwa kuna umoja mkuu,
regardless of how much they are persecuted,
pasipo kujali jinsi wanateswa,
they cannot change or they cannot affect that church.
hawawezi athiri kanisa lile.
And that is what Paul now is also telling us
Na hicho ndicho Paulo sasa anatuambia,
to have that kind of radical unity.
tuwe na aina hiyo ya umoja usiopimwa, ulio na makali kabisa,
The unity that can only come from God.
umoja ambao unaweza patikana tu kutoka kwa Mungu,
Having the same mindset,
tukiwa na nia moja,
a common focus or purpose.
tukiwa na lengo moja au kusudi.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because when we have that kind of unity,
Kwa sababu tunapokuwa na aina hiyo ya umoja,
the kind of unity that has actually been shown here,
aina ya umoja ambayo hata hivyo imeweza kudhihirishwa na kuonyeshwa hapa, jina la Bwana lipewe sifa.
praise the Lord Jesus. Because for sure, if there was no unity,
Kwa sababu kwa hakika ingelikuwa hakungekuwa na umoja,
considering our numbers
tukiweza kuzingatia idadi yetu
and also considering our financial strength,
na pia tukizingatia ile uzito au ile uweza wetu wa kifedha,
we may not have been able to raise the house of the Lord to this level.
huenda hatungeweza kuinua nyumba ya Bwana katika kiwango hiki.
We could not have been able to support our elder Charles
Huenda hatungeweza kusimama na mzee Charles jinsi tulivyofanya.
the way we did. I remember just the other day we had a wedding, and it was a mighty wedding.
Najua hata ile wakati mwingine tulikuwa na harusi, na ilikuwa ni harusi kuu.
If there was no unity,
Ingelikuwa hakukuwa na umoja, ile harusi ya mwangalizi
the wedding of Overseer would not have been as glorious as it was.
haingekuwa ya utukufu jinsi ilivyokuwa ya utukufu.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So what God is telling us is to have, not uniformity,
Kwa hivyo kile ambacho Bwana anatuambia sio ule umoja, sio kufanana,
kufanana, but a common understanding.
lakini uelewa mmoja, ufahamu mmoja.
Because when we have a common purpose,
Kwa sababu tunapokuwa na kusudi moja,
there is nothing that we cannot be able to accomplish.
hakuna kitu ambacho hatuwezi kuwafikia.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And in verse 3, the Bible is saying, do nothing out of selfish ambition or vain conceit.
Na mstari wa 3 Biblia inasema, msitende jambo lolote kwa nia ya kujitukuza wala kujivuna,
Rather, in humility, value others above yourselves, not looking into your own interest, but each of you to the interest of the others.
Bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwingine bora kuliko nafsi yake. Kila mmoja wenu asiangalie faida yake mwenyewe tu, bali pia ajishughulishe kwa faida ya wengine.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So what we are being reminded is when you're coming to the house of the Lord,
Kwa hivyo kile ambacho tunakumbushwa ni kwamba unapokuja katika nyumba ya Bwana
it is important that you're not thinking about yourself so much.
ni muhimu sana ya kwamba usijifikirie sana,
Not to think less of yourself,
usijidunishe we mwenyewe,
but to not think so much about yourself.
lakini pia usijifikirie sana,
But try to think, when you're coming, what is it that you can do in the house of the Lord
lakini jaribu kuwazia unapokuja, je, ni nini hicho ambacho unaweza fanya katika nyumba ya Bwana
that can have an impact, a positive impact on someone else's life?
ambayo inaweza kuwa na athari nzuri kwa mtu mwingine?
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because what is happening and what is true is that we are all diverse.
Kwa sababu kile ambacho kinatendeka na kile ni cha kweli ni kwamba sisi wote tunatoka sehemu tofauti tofauti.
We are diverse. We are different.
Sisi ni tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
But God wants that those our differences
Lakini Bwana anataka hizo tofauti zetu zitumike katika ufalme wake kuendeleza.
to be used in His kingdom to progress. Praise the Lord, the kingdom of God.
Jina la Bwana lipewe sifa, ufalme wa Mungu.
Because when we think less of ourselves,
Kwa sababu wakati hatujiwazii sisi wenyewe sana,
we are not just concerned about, say, ourselves. Will the pastor see me? Will I be supported? Will I? When we don't have this of will I, will I,
wakati hatutakuwa na yale mambo ya tunapenda, je, mchungaji wangu ataniona?
Mimi, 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 mimi.
me, me, me,
Wakati hautakuwa na mambo ya mimi mimi mimi,
and we are thinking about someone else,
na tunafikiria kuhusiana na mtu mwingine, hata katika njia zetu ndogo,
even in our very small way, how we can support someone else.
jinsi tunaweza kusimama na mtu.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Then that is what we are calling unity.
Basi hiyo ndio tunayoita umoja.
And when there is unity, what happens?
Na wakati kuna umoja, je, nini hufanyika?
The Bible says, it is beautiful.
Biblia inasema,
I'll paraphrase, I can't remember the actual words.
nitainukuu tu, siwezi kumbuka maneno haswa.
But the Bible says that it is good when people live together in unity,
Biblia inasema ni vyema wakati watu wanaishi katika umoja, kwa sababu ni kama mafuta yakimiminika chini
because it is like oil pouring down from the beard of Aaron or something.
kutoka ndevu ya Haruni.
Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And what is mafuta?
Na je, mafuta ni nini?
Hallelujah. When you start thinking about oil,
Haleluya. Wakati unaanza kuwazia kuhusiana na mafuta,
it's a totally another sermon.
ni mafunzo au ni mahubiri mengine tofauti kabisa.
I can only say that this oil is the Holy Spirit.
Naweza sema tu ya kwamba mafuta haya ni Roho Mtakatifu,
And you know what happens when the Holy Spirit is present.
na tunajua kinachofanyika wakati Roho Mtakatifu anapatikana.
May the Lord God bless you as we continue to live in unity and service to the Lord.
Wacha Bwana Mungu awabariki tunapoendelea kuishi katika umoja ibada kwa Mungu.
Hallelujah. The widows have been blessed in cash. I was coming to complain.
Wajane wamebarikiwa katika fedha. Nilikuwa nakuja kulalamika.
Because the basket was empty. I was saying the whole week, hii basket ikiwa empty, watu walikuwa wachoyo, hawakununulia wajane. Because you can buy unga even one and drop it here.
Unaweza nunua unga hata moja na uiweke pale na wale wanaohitaji.
Hallelujah. And the needy. Yes.
Ndio.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to pray so we can stand and pray.
Nataka kuomba. Kwa hivyo tunaweza kusimama kisha tuombe.
Bwana niongoze nifike ng'ambo ya pili, alipo bibi harusi, nami niwe mmoja wao. E Bwana, niongoze, niongoze Bwana ng'ambo ya pili.
Alipo
Let me pray.
Acha niombe.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, I humble before the throne
Baba wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu, nanyenyekea mbele ya enzi Kulitukuza jina lako na kukutukuza
to Praise your name, to glorify you for the beautiful cross of Jesus Christ,
kwa msalaba wa kupendeza wa Yesu Kristo,
even the holy blood of the Messiah
hata damu takatifu ya Masihi ambayo iliondoa aibu yetu,
that removed our shame, and we were all ashamed in sin.
Na sote tulikuwa katika aibu kwa dhambi.
You removed our shame, my Lord,
Uliondoa aibu yetu, Bwana wangu,
and you're going to remove our shame today.
Na unaenda kuondoa aibu yetu leo.
May your name be glorified in the assembly
Wacha jina lako litukuze katika kusanyiko
because of the beautiful word,
kwa sababu ya neno la kupendeza,
even the very word that comes from your mouth,
hata neno lenye ambalo linatoka katika kinywa chako,
even the very words that you have decreed through your mega prophets.
Hata maneno yako ambayo umetangaza kupitia kwa manabii wakuu.
We receive the holy word of God today.
Tunapokea neno takatifu la Bwana leo.
May you nourish us
Sasa tutulishe
and establish us in your kingdom.
Na utuimarishe katika ufalme wako, Katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. So I plead.
Ndipo ninasihi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody sit at your seat.
Mtu keti katika kiti chako.
Every time I